Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Karibu tena kuipokea exclusive, ikiwa ni mwendelezo tu exclusive interviews. Mimi naitwa Vido, ukiniita Vido Vidox inakuwa mzuka sana. Leo tuko na mwanadada Poshi. By the way, jina la Poshi linaweza likawa ushalisikia sikia au kumuona sana kwenye mitandao ya kijamii. Unatamani kufahamu zaidi Poshi ni nani, anahusika na nini, kwa nini ameonekana mrembo sana na watu wengi wako karibu naye? Hii hapa ni exclusive interview na yeye. Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko freshi.
Kama una confidence hivi nini?
Jamani, mbona I'm okay?
Uko fresh eh?
Yeah, niko fresh.
Aha. Poshi ni nani?
Poshi ni model, ni mwanafunzi. Yeah, I think that's
Ni mwanafunzi, ni model. Kwenye masuala ya model, ushashiriki fashion show zozote?
I know. I don't do fashion show. Nafanya matangazo. Yeah, just what I do.
Kwenye wanafunzi unasoma ya nini, chuo gani na kiko wapi?
Nasoma IFM Posta. Yeah.
Okay, unasoma ya nini pale?
Nachukua degree ya insurance.
Uko mwaka wangapi nao?
Watatu.
Hongera sana.
Asante.
Umekuwa ukionekana sana kwenye baadhi ya vitu kama hivyo unavyozungumza matangazo. Mwili wako, umbo lako ni chanzo cha wewe kupata hivyo vitu.
I don't know, maybe, but sidhani sana. Kwa sababu ni model, so sidhani kama ni umbo au nini, lakini ni mimi mwenyewe tu.
Kwa sababu unasema model hujashiriki kwenye fashion nyingi. Connections zinakuwaje? Yaani inakuwaje mtu anatamani kufanya naye tangazo kesho unaonekana kwenye hivi na hivi?
Kwa sababu I think page yangu ni kama inatembelewa na watu wengi, so watu wananifuata DM like tunataka kufanya utusaidie kutangaza kitu fulani fulani, ndio hivyo inavyoenda.
Okay.
Uh-huh.
Na kwa haraka haraka bei ya chini kabisa ili mtu aweze kutangaza naye bei gani?
Actually sasa inategemeana na product. Yeah, inategemeana.
Mfano kwenye nguo, tuamini Man Base anakuja leo anataka kuvalishe au mfanyie tangazo la biashara, utamtoza kama bei gani kwa kima cha chini kabisa?
Kwa kweli, no, we can talk, we talk about it, tunapanga.
Unahisi kwa nini wanawake wenye maumbo yani tuseme waliojaliwa, yani wenye waliobarikiwa, ukiangalia sehemu zao za chini hasa za nyuma, wanapata sana madili kama tumeona kina Sanchoka walishakuwa maarufu au unahisi kwa nini wa hivyo wanakuwa maarufu zaidi? Mmoja wapo wewe yani.
I don't think kama ni wa hivyo. Ni mtu tu akiwa anavutia, sio lazima sana umbile. Kuna watu wengine wako kawaida tu. Yeah.
Nani wa kwanza alikuambia unavutia na akakwambia unafiti kwenye matangazo? Unamkumbuka?
Ambaye nifanya naye tangazo mara kwanza. Kwa mfano mwaka jana nilikuwepo balozi wa kampuni fulani hivi. I think ile ndio ilikuwa kazi kubwa ya kwanza kuifanya.
Okay. Na nani alikwambia unaweza, au wao tu walitaka kujaribu wakaona kitu kizuri wakasema yes?
Yeah, walinitafuta lakini mimi mwenyewe nilikuwa najua naweza, so I didn't have, sikutaka yani I didn't, sikutaka mtu, yani haikuhitajika sana mtu aniambie naweza. Nilikuwa najua naweza, so yeah.
Target ni zipi kwenye kufanya swala la matangazo, au ukimaliza shule utaendelea kufanya kile ulichosomea au utaendelea na vyote viwili?
I can do both. Yeah.
Na kipi unaona unapenda zaidi? Kile unachokisomea utakuja ukikifanyia kazi, au umesoma tu kwa sehemu ya kupata taaluma, ila hicho unachokifanya umekipenda zaidi?
Napenda nachokifanya sasa hivi and then hata course yangu naipenda pia nitaifanyia kazi.
Okay. Target ya kwanza ni ipi kimataifa kuhusiana na hicho unachokifanya?
Yeah, naweza nikafanya vyote vyote hivyo nitafanya, lazima nitafanya.
Kwa watu kama nyinyi kibongobongo mnatafutwa sana kuwa ma video vixen, yani muonekana kwenye video ya mtu. Ishatokea?
Yeah.
Watu kama wangapi washakutafuta wasanii wa Bongo Flava?
Yani I cannot even count. Wengi.
Wengi. Wow, master wakubwa wangapi?
Wengi, yani wengi.
Kama nani? Nipe watatu tu.
Seriously, do I have to mention them?
Yeah, it's not bad.
It's fine. Kama Gnako, wasanii wengine Wasafi, hivyo yani. Wengi wengi.
Ikawaje? Ulikubali, ulikataa?
No, sifanyi videos. That is, like now sifanyi videos. Sijataka concentrate huko.
Kwa nini?
Labda I'm still studying. Sikutaka kujiweka kwenye vitu vingi right now, lakini I can consider it baada ya mwezi wa 6 wa 7 hivi naweza nikaanza kufanya.
Wow. Kwa sasa hivi kwa sababu ya masomo ndio amekufanya hivyo. Na ukifanya kwenye video utachukua kama shilingi ngapi?
Well, hela ndefu sana.
Tusikie.
Tutapanga lakini hela ndefu sana.
Kuna mtu amekuona sasa hivi anatamani hiyo hela ndefu ile aseme, yule bana ana hela ndefu naweza nisimguse yule.
Well, inaweza ikawa sio ndefu sana, 5 million kwenda juu.
5 and above. Wow, gera. Ni kipi kinachangia wewe kuweka pesa ndefu hivyo?
I think ndio hiyo naweza mimi nataka kufanyia kazi. Nitakuwa comfortable kufanya kazi kwa pesa hiyo. Yeah, and I think I deserve so.
Okay. Upo kwenye mahusiano?
Ndio.
Una mtu boyfriend I mean.
Yeah.
Boyfriend wako akikuona unafanya hizi nyingine anachukuliaje?
Okay, sometimes anakasirika lakini most of the times anaelewa.
Tukio gani la aibu lishawahi kutokea, labda either wanaume kukutamani ukiwa na boyfriend wako, yeye akajisikia vibaya akakasirika bana?
I think we once tulienda club, eh? And then these guys wamekuja. I was sitting with my boyfriend. I don't know, it was, and then wananiongelesha, no, unajua like how yani utokea ugomvi mkubwa, sitaki hata kuelezea. Yeah, it was crazy.
Okay, yeye ndo alimind sasa.
Of course. Kuna watu unajua wako so disrespectful, yani hivyo yani. Ni vitu vingi vinatokea, unajua unatembea njiani wanaita sijui nini, hivyo mambo kama haya.
Kama hilo lilikukera, na imani ulisikia ile kauli ya kwamba ukikohoa mwanamke akipita mwenye umbile zuri ukakohoa shambulio la aibu. Kitu kama hicho ulikisikia? Unaweza ukakizungumziaje binafsi?
Hivi sasa kweli utapeleka watu wangapi? Kwa sababu ni kwanzia unatoka nje mpaka unapofika. I don't know. Ingekuwa kweli kuna sheria kabisa you can do it. I could try, lakini sasa utapeleka watu wangapi?
Lakini unaweza ukawapeleka watu kikutana na design hiyo.
Ah, hamna bana.
Wewe huwezi. Una enjoy yani
Si enjoy, lakini sasa yani hivi mfikiria watu wanakuita, unaenda unachukua labi unarudi, sijui hata hiyo process inaendaje.
Okay, labda unahisi nini kifanyike ili iwe rahisi zaidi?
Watu tu wajiheshimu, yani hakuna, actually I think watu tu wajiheshimu.
Okay. Sawa. Tofauti na hiyo hapo, huenda sasa hivi jina linakuwa, kitu gani usingependa kihusishwe sana kwenye mitandao? Kwa sababu mwanzoni watu pamoja na jina linakuwa, kuna mengine yanaibuka, masuala ya kimapenzi, umedate na huyu, masuala sijui ya kuhusishwa na madawa, ukionekana umesafiri sana. Wewe kipi usingependa sana kije kihusishwe na watu wakielewe kwamba wewe ndio unafanya au utafanya?
Actually I think my family iwe private, iwe ni maisha yangu and mahusiano yangu pia. Yeah, that's all.
Okay, familia yako ni watu wapi?
My mom ni Mnyarwanda, from Rwanda. My dad ni Mnyakyusa, mtu wa Mbeya.
Mbeya. Na wote wako Dar es Salaam. Okay. Kati ya hao mamodo wakubwa kuna kina Wema Sepetu, kuna kina Jokate, kuna mastaa wakubwa ambao tayari walishapita kwenye haya masuala fashion na nini. Ni nani ambaye anakuvutia zaidi ukimwona huyu napenda sana?
Jokate.
Jokate. Why not Wema wala Hamisa?
I'm just, I don't know, na Jokate yuko focused. Hata ukiangalia mafanikio ya Jokate yani yanaonekana. I like Jokate.
Okay. Tofauti na hao wengine. Hao wengine hawana.
Na nawapenda lakini Jokate anani-inspire sana.
Okay. Na kitu gani usingekipenda labda kwa star mmoja kwenye game? Unakionaga sana lakini upendi na unatamani siku moja mwambie temi hapo umepata fursa uweze kumwambia.
No, nothing that I can think of right now. Hapana.
Okay. Kwa mtu anayetaka kufanya kazi naye anakupataje?
Okay, soon nitaweka namba ya manager yangu, lakini anaweza kanitafuta DM. Yeah. Kwa sasa hivi DM.
Bwana, anaitwa Poshi, amesema soon ataweka namba meneja yake, alafu utaweza kumtafuta meneja yake. Kabla hajamtafuta meneja yake, ni cheki mimi kwenye Instagram account yangu, andika Video Vidox, nitakuelekeza namna gani utampata Poshi ili uweze kufanya naye kazi. Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye Facebook na Instagram, jina ni Millardayo. Tupo kwenye social network zote hizo nilizokutajia. Subscribe kuwa kati ya wale milioni 1 waliofanya hivyo, afu utakuwa mjanja. Exclusive kama hizi utazikosa hapa hapa.